Nitumie fursa hii kwa niaba ya mkuu wa jeshi la polisi Afande IGP Camillus Wambura kupongeza chuo cha ufundi Arusha kwa kushirikiana na kikosi cha usalama barabarani kwa kuona umuhimu wa kuandaa kikao kazi hiki cha mafunzo ya matumizi ya mfumo wa GEPG, usajili wa shule za udereva kwa kutumia teknolojia ya kisasa na kuwajengea uwezo watendaji RTOs na wakaguzi wa vyombo vya moto katika maeneo mbalimbali ya kiutendaji katika usimamizi wa sheria za usalama barabarani. Asanteni sana kwa utayari na uthubutu huo. Nitumie fursa hii kuwataka kuendelea kuweka usimamizi wa maksudi katika matumizi ya mifumo ya VTS pamoja na speed radar katika kuzuia ajali za barabarani. Kwa hiyo nachotaka kusema tu ni kwamba haya maeneo niliyoyataja ni maeneo muhimu sana. Tukitoka hapa kila mmoja aweze kutumia utaalamu alioupata hapa kwa manufaa ya jeshi. Mwisho niwashukuru tena Chuo cha Ufundi Arusha, wataalamu kutoka Hazina, Taasisi ya Mitambo IHET kwa utayari wenu wa kufanya na kushirikiana na Jeshi la Polisi katika tasnia ya usalama barabarani. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kujitoa kwenu, kwa kutenga muda maalum kutusapoti ili tuweze kupata maarifa hayo ambayo tunaamini kabisa kwamba tuongeza chachu kwenye utendaji wa Jeshi la Polisi.
Pasha, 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 panda.
Lakini nichukue fursa hii tena kuwapongeza wakuu wa usalama barabarani wote kwa kuendelea kusimamia sheria za usalama barabarani na kuhakikisha ajali za barabarani zinadhibitiwa pamoja na kuwepo kwa changamoto ndogo ndogo za hapa na pale.
Kwenda kutujengea uwezo kwenye maeneo yetu ya kiutendaji, maeneo mbalimbali. Tunatambua na tumekwisha kuelezwa kwamba wako ambao wanakwenda kuwasilisha mawasilisho ambayo tutapokea kutoka kwa chuo cha IHET na kutoka TBS. Kwa wenzetu wa IHET wanatusaidia kutujengea uwezo kwenye eneo ambalo tunaendelea kuboresha kikosi na jeshi la polisi kwa ujumla katika kuhama kutoka kwenye ile mifumo ya analogia kwenda kwenye mifumo ya tehama. Wenzetu wa IHET wametutengenezea mfumo mzuri kwa ajili ya kumanage shule za udereva. Kwa hiyo watakapokuwa wanaanza wasilisho lao, ni waombe RTOs na wakaguzi wa magari, lakini kwa ujumla wetu ambao sisi ndo wasimamizi wa shule hizi za udereva, to pay attention ili tuweze kuelewa kile ambacho wenzetu wamekitengeneza kwa ajili ya kudhibiti zile shule zisizokuwa na ubora. Tukiuelewa mfumo huu vizuri, tukauown kwa pamoja, tunakwenda kuondokana kabisa na lile tatizo ambalo linatusumbua la kuwa na madereva ambao sio madereva bali ni wapeleka magari mbele.
Mfano kama vile NACTVET. Wao ukienda kutaka kusoma chuo kilichosajiliwa na NACTE, ukiingia tu just katika website ya NACTE unajua chuo hiki kimesajiliwa au hakijasajiliwa na kimesajiliwa kwa programu gani. Kwa hiyo tofauti na huku kwetu kwa upande wa shule zetu za udereva, mtu akitaka kuhakiki kwamba shule hiki kimesajiliwa, labda mpaka aende traffic pale makao makuu au aende kwa RTOs na eneo lingine ambalo anatakiwa kufanya hivyo. Kwa hiyo ukifuata mpaka ufikie hiyo process, unaona kutakuwa kuna ucheleweshaji. Kama kuna mtu alikuwa atapatiwa huduma, basi huduma itachelewa. Lakini kwa kuliona hilo, tukaamua kwamba tushirikiane na Jeshi la Polisi katika kutengeneza huu mfumo wa usajili wa shule za udereva ambao utawezesha afande CEO akikaa pale ofisini anaweza akaziangalia shule zote zilizosajiliwa za udereva Tanzania, lakini pia hata RTOs katika mkoa wake ataweza kuangalia shule zote zilizosajiliwa katika mkoa wake.
Hata mimi nimepata changamoto nyingi sana kama kamanda wa kikosi cha usalama barabarani mstaafu katika kudhibiti shule za udereva. Kwa hiyo mfumo huu ambapo chuo cha IHET kimetengeneza utakuwa mwarobaini katika kudhibiti shule za udereva, lakini mainstructor, wakaguzi wa magari watakuwa na uwezo wa kutaini na kuonekana kila mara. Lakini vile vile mfumo huu utasaidia sana wasafirishaji, kwa sababu dereva anapokuja kuomba kazi katika kampuni yake anaweza kuingia katika mfumo akaweza kujua dereva huyu ambaye anataka kumwajiri Je, ana cheti halali? Amesoma kweli chuo fulani na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kwa kweli utakuwa mfumo ambao utasaidia sana.